Iko sawa? Haya, wanabunge power.
Power.
Wanabunge power.
Power.
Okay, jambo la kwanza mi ningependa kuongelelea issue ya president kuwa Ukambani. Tumeona president siku hizi amekuwa na shughuli mingi sana, na shughuli zenye ako nazo ni zile za kwenda kuzindua miradi. Jambo la kwanza ningependa niulize president, tukiangalia kwa constitution yetu ni lazima mbunge fulani awepo rafiki yako ama awe kwa party yako ndio aende kufanya maendeleo mahali unaenda kufanya. Ile kitu unafaa uunderstand, ujue ya kwamba Kenyans wote we are entitled kupata maendeleo whether tuko kwa serikali ama tuko opposition. Kwa hivyo Mr. President, this is not the right time unaenda sahi, it is better you say that you are campaigning. Uko kwa campaign au uko kwa kazi? Na hiyo campaign unafanya, fanya maendeleo, na tunajua ahadi ni mingi bado, zingine hazitatimika, unataka kukuja kutimiza 2027, but we will still sit and wait. Let 2027 come. Uwezi niambia ukiingia Turkana mashule yameharibika, mbona usiende ukafanya something good in Turkana? Usikuje kuzindua miradi ingine sababu unataka kugain jamii fulani ili wakupigie kura. Achana maneno ya siasa, uingie ufanye kazi ile yenye inaonekana, not promise after promise, promise after promise. Hiyo haiwezi make a government ama nchi ya Kenya kuendelea. Ile kitu tunataka, number one, the best leader, ukiingia kwa ofisi, first thing usiangalie kama ile kiti yenye ilikuwa imekaliwa ina mipa. Ile kitu unafaa kufanya is the changes. You start it from the office. Unaingia ofisi, uangalie, ung'arishe kwanza ofisi yenye unaingia. Ukiingia hapo ndio ufocus ni nini unataka kufanyia taifa. The thing I've actually come to realize is that ukiingia kwa urais au kuwa unajua kama unaenda kuwa rais wa Kenya. Ulikuwa rais wa executives. That's what we come to realize. Can you change that mentality? Urudi ufanyie Wakenya kazi because the Kenyans participated a lot ili uingie kwa kiti cha urais. So still expect that the same same people who gave that chance to you are the same same people ambao wataenda kukuambia 2027 we are very much tired with you sababu ya hii na hii na hii. Number one, tuangalie sekta mbalimbali. Sekta number one, elimu imeharibika siku baada ya ingine. You promised, ukasema ya kwamba mimi nikiingia education itakuwa hivi. Kwani haujaingia mpaka saa hii? Ndio tunashangaa. Ama unafikiria 2027 ndio utaingia ndio ufanya kazi? Kama huwezi fanya kazi within the duration of 5 years, how do you want to tell us that if we add you four more, five more, unaenda kufanya some other great things? We cannot believe you. The shortest period you have, we want to see you working for Kenyans, not specific regions. Tunataka utoke hapa kuja hapa Mount Kenya, wacha kutuambia eti mambo Mount Kenya miradi ilifanyika kitambo. We want to see you ufanye mradi Mount Kenya. Ukitoka Mount Kenya, toka enda uende hizi site za Western, uende Wajaluo zote hizo, uende Mombasa. Lakini when you want to specify, unasema naenda Ukambani, ziara ya wiki 2 Ukambani. Ni nini unaenda kufanya Ukambani 2 weeks? Even if it's 5 days. Si unajua miradi yenye unafaa kufanya pale ifanyike kazi jameni. Nimalizie hapo, nirudi Uganda. I sometimes wonder wakati mtu anachokoza your own territory, hatujawahi sikia ukirespond. Unastahili urespond. We are a country ambayo tunajielewa na tuna understand. Boundaries means Kenyan with boundaries, ndio tukaitwa Kenya. Uganda iko nje ndio ikaitwa Uganda. Tanzania iko on the other side ikaitwa Tanzania. Sababu gani? Boundaries. So our boundaries, when somebody anataka kuinterfere with boundaries, you as the head of the state, chief in command, you are supposed to give the orders the way Mipaka yetu inastahili kuchungwa, alafu na nchi ingine isije ikatatisha amani katika nchi yetu. But you have not responded, you have decided to be silent, and you are the really first person who is likely to respond. Mkuu wa wanajeshi, you have also failed. Wakati unasikia mkuu wa wanajeshi Uganda is responding, you are the one who is supposed to respond directly to him. Kumaanisha ya kwamba munangoja the order from the president and then you respond, which is not good. Asanteni wanabunge.